Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na Sema na Citizen. Kuna mengi tutakayoweza kuyazungumza baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini naona ndugu yangu Musui naye ako katika hospitali ya Machakos Level 5. Labda kama Musui unanipata, nikupe fursa ili unaambie wakazi wa Machakos wanasemaje kuhusiana na swala zima la afya. Na Musui, kama unanipata, nakupa nafasi zungumze na ndugu zetu Machakos, alafu tumpe fursa waziri atujibie maswali yote yaliyoulizwa na Wakenya kutoka sehemu tofauti tofauti.
Naam, Nimrod, niko hapa Machakos katika hospitali kuu ya Machakos Level 5 ambapo muda mchache nitaungana naye waziri wa afya Dr. Daniel Yumbya atueleze miaka 13 kutoka afya kugatuliwa ama kutoka kwa serikali kuu kufanya na changamoto zile wanazopitia kama kaunti. Wacha nimkaribishe ndio atuelezee mengi kuhusu swala la leo. Karibu Dr. Yumbya.
Na ningalipenda kusema ya kwamba ugatuzi wa afya katika nchi ya Kenya ni jambo la muhimu sana. Kwanza ningependa kwamba ile muhimu ambalo limetendeka ni kupatia counties nafasi ya kuweza kupanga mikakati yao jinsi wanaweza kuboresha afya ya watu wao. Walakini kumekuwa na moto mbalimbali. Changamoto ya kwanza ni juu ya wafanyikazi ama wahudumu wa afya. Kama ilivyokuwa hapo awali, mikakati iliwekwa kwamba tuwe na ya kusimamia wafanyikazi wa afya jinsi ambavyo tume ya kusimamia walimu ilivyo. Kwa hivyo ningesisitiza kwamba kukuwa na tume ya kushughulikia watumishi wa afya ni muhimu. Hii ni Health Service Commission na ingewekwa ili wafanyikazi wote wakuwe katika kiwango kimoja. Kuna baadhi ya counties ambapo wafanyikazi wahudumu wa afya wanasema ya kwamba bado hawajapewa promotion zao tangu wapite kiwango kimoja hadi kile kingine. Jambo lile lingine ni kwamba wahudumu wa afya ambao wanaenda kwa masomo, inabidi kwamba kaunti zingine unapata ya kwamba madaktari wameajiriwa 46, alafu madaktari 24 ama 25 wanaenda kwa masomo. Hivyo basi bajeti ya kuajiri wengine katika kaunti inakuwa ni changamoto kubwa sana. Jukumu hili, maoni yangu, na sema hivyo nikiwa kwamba nimetoka kabla sijajiunga na kaunti ya Machakos, nilikuwa afisa mkurugenzi mkuu katika bodi inayosimamia matibabu na madaktari na mali kote nchini, kwamba tungekuwa na account ama fedha imetengwa kwamba Wizara ya Afya walipwe malipo na Wizara ya Afya. Wakimaliza masomo ndo wanarudishwa kwa kaunti, kwa sababu kaunti zingine sana kwamba wametuma watu wakaongeze masomo na nafasi zao hazina wengine wa kuzichukua. Hivyo budget inakuwa ni jukumu ama ni mzigo mkubwa katika kaunti za Machakos na zile zingine. Hivyo basi hilo ni jambo la muhimu sana. Ingewekwa kushughulikia kugawa, kuwapeleka masomo na kushughulikia hata wale wako na matatizo ya kikazi. Basi hayo ni mambo mawili muhimu. Jambo lile lingine lilifanyika katika serikali kuu ni kwamba walinunua vifaa vya MES equipment, na vifaa vingine vimefungwa. Counties hawawezi kununua reagents za kuhudumia wagonjwa. Wengine wanafunga, wanakosa kusupply hizo reagents na wagonjwa wanalazimika kwenda kutoka katika mahospitali ya county kwenda kutafuta huduma katika mahospitali ya kibinafsi. Kwa hivyo hilo.
Naam, bila shaka asante sana kwa ndugu yetu Musui kutoa nafasi kwa Wataalamu wa afya kueleza mengi. Nafikiri ameweza kuyazungumza waziri, kwa ushaelezea mapema kuhusiana na vifaa na pia vile vile vifaa kutofanya kazi na vilivyopo pia vile vile watu kutokuwa na ujuzi wa kuvitumia, ila hali aliyepewa ile kazi alitoa tu mashine na akaweza kuondoka. Kuna swala hapa limeweza kujitokeza ambalo ndio nafikiri ndio tegemeo la kila mtu. Zungumzie swala zima la hazina ya bima ya matibabu ya afya NHIF. Umesikia kuna mahali watu wameipa kongole na kuna sehemu zingine kuna watu wamesema kwamba kuna dawa zingine huwezi kuzipata kwa wale watu ambao labda pengine wana pressure na kadhalika, sukari inawachanganya. Unalizungumzaje swala zima hili la NHIF?
Asante Rashid. Kwanza nataka kushukuru kuja hapa ni kama pia nimeenda kutembea katika hizo kaunti, kwa sababu naweza kuona moja kwa moja wale ripota ambao wanatupatia kutoka kwa ground. Kwa hivyo pia mimi najihisi ni kwamba niko katika hiyo ground na nimeweza kuelewa shida ambayo iko kwa hiyo ground. Mambo ya swala la unaita nini is a bit difficult.
Bima.
NHIF, bima. Swala la bima.
Naam, ya matibabu.
Vile bima ya matibabu, vile nilivyosema pale awali, 4 pillars za UHC, moja ni financing, ambayo sasa tumesema tunataka kuanzisha National Social Health Insurance Fund.
NSIF.
Watu wengi wananiuliza mbona social health na sio hii NHIF vile ilivyo. Kwanza nataka kusema NHIF vile ilivyo inatumika sana na inasaidia sana wale watu ambao wako katika formal employment. Ukiangalia wale ambao wako katika formal employment, mimi na wewe na watu wengine ambao ni wafanyikazi, unajua employer amepewa na serikali ya kwamba ni lazima apeane kiwango fulani kwa NHIF. Na ukiangalia all the people ambao wako enrolled katika NHIF, 82% are in formal employment. 14% only ya population ambayo haiko katika informal employment ndio wamejiregister kwa NHIF. Watu ambao wako katika formal employment Kenya mzima is a very small fraction. Wengi hawana kazi, they are not in formal employment. Kwa hivyo hao ndio watu ambao tunatakana kuwashughulikia. Kwa hivyo mbona tunataka kutoka kwa National Health Insurance Fund kuifanya iwe National Social Health Insurance Scheme? Jambo la kwanza ni kwamba hii ambayo inahudumia watu ambao wako katika formal employment iko na mambo ambayo katika insurance wanaongea mambo ya limits of insurance, ya kwamba ukishafika kiwango hii wewe tena huwezi. Na kama uko na ugonjwa ambao ni chronic illness, kwa mfano hiyo diabetes, hiyo dialysis ambayo unahitaji kwa muda mrefu, unahitaji fund ambayo itakushughulikia ama insurance ambayo itakushughulikia ambayo haina limit, kwa sababu hujui ni lini hii ugonjwa itafanya nini, itaisha. So one of the side downs or the negative sides of this NHIF is limits on some of those. Number two, exclusions. Ya kwamba kuna yale ambayo yanasemekana ukiwa na NHIF hayatibiwi. Umeona kama yule mama amesema kuna dawa fulani anajaribu kutafuta. I think alikuwa anatoka Nandi ama ni wapi?
Naam, toka Nandi.
Ya kwamba kuna dawa fulani sasa ametumia dawa fulani ambayo ilikuwa inapatikana, but sasa ugonjwa wake haujarudi chini. Amepelekwa on another level, anatumiwa dawa aina nyingine ya kiwango cha juu ambayo sasa NHIF inasema ya kwamba sisi hatukavi hiyo. So the reason why tunataka kuwa na social health insurance scheme ni kwamba haina limit. Hautawahi ambiwa kwamba insurance yako imeisha. Jambo la pili, haina exclusions. Hautawahi ambiwa ya kwamba hii na hii haikui covered. So na hiyo yote ya social health insurance inaingia katika second level ambayo nilikuwa nimeongelea mahali pa primary, pa secondary na tertiary. So katika hii second level tutakuwa na hii social health insurance scheme ambayo inahudumia kila mwananchi, ya kwamba wewe bora umekuwa referred kutoka hapa chini, wamekutibu na imeonekana ugonjwa wako huwezi kutibiwa kwa primary level, umekuwa referred. Hii social health insurance scheme ambayo tunaenda kuwa nayo itakuwa inakuhudumia at 100%. Bora you are registered. Na pia nadhani awali watu wamesikia rais ameshalitamka hili jambo, amenipatia instructions ya kwamba lazima tupunguze bei ya watu kujiregister katika NHIF. Vile ilivyo sasa, wale ambao wako informal wanalipa 500 shillings, shilingi 500 kwa mwezi. Hiyo ni kumaanisha kwa mwaka ni shilingi 6,000. Rais ameshanipatia instructions, tumeshafanya hesabu Tumeshamweleza ya kwamba kulingana na hesabu ambazo tumefanya, kuna uwezekano ya kwamba tukilipa wale wako katika informal wakilipa at 300 shillings, shilingi 300, tunaweza peana huduma across 300.
Huo ndio mpango ambao wanataka.
Huo ndio mpango ambao uko. In the next few days bado ninajaribu kuweka mikakati tu michache pamoja. Rais ataweza kusema kinaga ubaga, tutafanya launch ya kusema ya kwamba sasa tumetoka kwa ile shilingi 500 tumeingia shilingi 300. Lakini pia kuna jambo ambalo ningependa Wakenya wajue na hii formal employment ya kwamba NHIF vile ipo sasa ambayo inalipiwa na mwajiri, kuna viwango ambazo zinalipwa.
Naam.
Kwa mfano yule mtu ambaye analipa pesa ya chini, analipwa mshahara wa chini sana, nikiangalia percentage, wanalipa percentage kubwa kuliko yule mtu ambaye analipwa mshahara mkubwa. Rashid, mimi najua wewe mshahara wako labda ni zaidi ya 500,000 kwa mwezi, but NHIF ambayo amen.
Sema amen. Itafika tu, itafika.
Na najua ile NHIF ambayo wewe unalipa ni 1,700. Kila mtu Kenya hii ambayo mshahara wake uko juu ya 100,000 analipa 1,700. Ukiangalia fraction, kwa mfano mtu ambaye anapata shilingi 500,000, 1,700 is a very small fraction of that.
Naam.
Na huyu mtu ambaye analipwa mshahara wa 8,000, 10,000, NHIF yeye analipia shilingi 500. That is a very high percentage compared na yule mtu ambaye analipa.
Shilingi 500,000.
Yes. Kwa hivyo sasa kuna hesabu ambazo tunafanya ili tukue na
Anayepata kiwango, anayelipa kiwango cha juu naye analipa ada ya juu, ule wa chini analipa ada ya chini.
equity. Yes. Ili mimi na wewe, unajua mara nyingi tunaweza kusaidia wenzetu katika zile WhatsApp groups wakichangia mambo ya ugonjwa. So mimi na wewe tukishatoa kigao chetu cha juu, basi pale mbeleni hautakuwa kwenye WhatsApp group. Pesa yako umeshawawekea hazina kulingana na vile tutakuwa tunakukata kiwango ambacho ni cha juu. Wacha niseme jambo lingine kuhusu hii NHIF. Kwanza kuna wale ambao wanaitwa indigents, wale ambao hawajiwezi na wako kwenye ni wananchi wa Kenya, hawajiwezi kabisa, liwe liwalo, uwasukume mbele wala nyuma, east or south, hawataweza kulipa hata 300 ni ngumu.
300 ni ngumu kuweza.
Kuna wale ambao wanaitwa indigents. Ministry ya Labor na Social Security inafanya registration, identification. Wakisha identify ya kwamba huyu ni mtu ambayo hajiwezi at 100%, hilo jina wanatupatia sisi katika NHIF. Hawa watu wanawekwa katika plan ya indigent ili kwamba serikali inawalipia. Kufikia hivi sasa serikali inalipia 1 million indigents. Na hiyo sasa tunataka tu expand, tunataka tukishakuwa na hii social health insurance scheme ya kwamba NHIF yenyewe pamoja na Ministry of Labor watafanya identification pamoja to expand watu wote ambao hawawezi kulipa wajulikane ni kina nani. Kama wako zaidi ya milioni 100 pia wakaweze kufanya nini? Kuandikishwa na wakapate huduma ya bure. Hii NHIF vile ilivyo sasa inalipia wamama katika mpango wa Linda Mama katika kujifungua. Haulipi chochote. Unaenda hospitalini wewe unalipiwa. Na
Lakini umeona Samburu wanalalamika.
nimeona Samburu wanalalamika, lakini kulalamika kwao si eti ni malipo ya NHIF.
Ni ukosefu wa madaktari.
Samburu vile nimeangalia ni ukosefu wa madaktari na nurses katika kufanya hiyo kazi. Hii social health ambayo tunasema ya kwamba facility ikishafanya kazi itapeana invoice, kumaanisha pesa itarudi kwenye facility, itakuwa wataweza kuwalipa nurses. Kwa hivyo wale ambao hawako employed, wale ambao hawana adequate doctors, now this is the time tukishafanya hii mpangilio ifanye kazi, wataweza kuemploy. Jambo la pili, tukiconcentrate na hii ambayo nimekuambia mfumo wa kuangalia mambo kuanzia chini, primary. Once we have sorted primary, believe me you Rashid, wale watu ambao watakuwa wanaenda viwango vya juu watakuwa wachache sana, kwa sababu tutakuwa tumedumisha afya hapa chini. Mambo ya huduma ya madaktari I think imeongelewa
Umeongelewa Samburu.
Samburu na
Na pia kuna swali limezungumzwa Trans Nzoia pia na gavana kama sikosea Natembeya akaa anasema kwamba umelizungumza na akaa anasema muhakikishe kwamba KEMSA wanapata pesa ya kutosha. Kwa sababu KEMSA lalama zao ni kwamba mnachokitaka hatuwezi kuwapa kwa sababu pia pesa tuliopewa ni kidogo, kwa hiyo supply yetu pia nayo itakuwa inasumbuka, maana hatuwezi kupata dawa kwa wingi. Nafikiri kwamba hapo ndio kuna ametaka kuomba serikali, na anapozungumza serikali ni wizara, na wizara ndio wewe, kwamba KEMSA licha ya kwamba kuna changamoto zake, lakini muiwezeshe KEMSA kwa hali ambayo ni pesa.
Asante sana Rashid. Kwanza, it is a cycle.
And it's an issue of the chicken and the egg, which one came first. Ya kwamba KEMSA inastahili kununua dawa, ilipie. Unajua hatupati dawa za bure kutoka KEMSA. KEMSA ikishalipia hizo dawa, basi itaweza pia kusupply kwenye county. Hizi county ambazo zimepewa dawa nyingi, ukiangalia pia zina owe KEMSA pesa. Kwa hivyo KEMSA inasema wewe uko na deni langu, mimi sitaweza kushughulikia at 100%. But ile ambayo tunataka tufanye at national level, ile mikakati ambayo tunaweka in place ya kureduce bei ya dawa, na pili kuhakikisha ya kwamba fill rate, yani ile availability ya dawa iko juu. Umesikia gavana Natembeya ameongea about 50%. Kuna kwingine nilienda waliniambia 30%, kwingine hata less. Tunataka kuhakikisha kwamba haya madawa yako available. One of the long term strategies ni ile ambayo tunasema local manufacturing, ya kwamba hapa Kenya kuna kampuni ambazo zinaweza kutengeneza paracetamol kwa mfano. Tunataka kuhakikisha ya kwamba KEMSA hainunui hii paracetamol kutoka India. Ikinunua kutoka India, bei itakuwa iko juu. Muda ambao utatumika ile dawa itoke India ifike hapa pia utakuwa ni mrefu. What does that mean? Kutakuwa na gap, an out of stock situation. Lakini hii dawa ikiwa itakuwa manufactured hapa Kenya, na tumewashua ya kwamba kama wewe ni kampuni ambayo unatengeneza dawa hapa Kenya, quantity fulani, kiwango fulani kitachukuliwa na serikali. Tumewapatia schedule yetu ya kusema hii dawa ikuwe tayari kufikia wakati huu. Tumepunguza bei, tumepunguza muda. Na hata ikiwa ya kwamba dawa itatumika haraka iweze kuisha na iko available hapa Kenya, KEMSA inaweza pigia yule manufacturer ambaye yuko hapa Kenya imwambie wewe niletee asubuhi na kufikia saa 8 dawa imefika. Lakini kama order ilikuwa imepeanwa kwa kampuni kule India, ikiisha leo tuko kwenye shida. Lazima tungoje iwekwe kwenye meli, iwekwe kwenye ndege ili kaweze kufika. Kwa hivyo pamoja na rais tunaweka mikakati, na mwezi wa 6 tunatarajia kufanya an expo ya local manufacturing ili tukaweze kuwaita manufacturers ambao wako Kenya, pia wengine ambao si wa Kenya lakini wako na nia ya kukuja kuanzisha viwanda za kufanya manufacturing Kenya, waje wa set up hapa Kenya ili tuwe na a long term solution na sustainability ya kwamba madawa, syringes, commodities zingine za health zinapatikana wapi? Locally.
Na bila shaka waziri anasema kwamba ndio mipango yao kwamba tuwe na viwanda, dawa zitengezwe hapa nchini, tutazipata kwa bei rahisi, na pia serikali itakuwa inatumia pesa chache kuweza kuzalisha dawa zile. Ile pesa itakuwa inasaidia mambo mengine katika wizara. Bado kuna maswala ya kumuuliza kuhusiana na masuala ya wale watu ambao wana magonjwa sugu kama vile figo na kansa, wana mipango gani katika wizara hiyo? Lakini kwanza kabisa Crispin Otieno kutoka maeneo ya Kisii anataka kuchangia katika mjadala wetu katika siku ya leo. Crispin, nakupa nafasi uzungumze ili naye waziri asikie wakazi wa Kisii wanayapi kwake.
Na Rashid, tayari nipo katikati mwa mji wa Kisii na hapa hii leo naungana na wale ambao ni viongozi wa miungano ya kutetea haki ya wafanyikazi kaunti ya Kisii kuzungumzia tu kuhusu swala nzima ambalo linafungamana na masuala ya kiafya tangu uwepo wa serikali ya magatuzi nchini. Na nataka tu kuzungumza tu na baadhi ya viongozi wa miungano hiyo wakiongozwa na daktari huyo hapa, atatuambia anaitwa nani, atuelezee tu changamoto ama zile hatua ambazo zimepigwa katika sekta ya afya tangu serikali za kaunti zianzishwe nchini.
Asante Crispin. Kwa majina ni Daktari Aggrey Orwenyo. Mimi ni katibu kwa chama chetu cha KMPDU katika tawi letu la Nyanza. Ugatuzi wa afya, actually ugatuzi imeleta shida kubwa sana hasa sekta ya afya. Ukiangazia miaka 10 ambayo imepita, sekta ya afya imeathirika kwa njia kubwa sana. Kwa hivyo kumekuwa na shida hasa kucheleweshwa kwa mishahara. Ukiangalia hasa mwaka huu tangu uanze, counties mingi hazijaweza kulipa wahudumu wa afya mishahara yao ipasavyo. Na mishahara ikichelewa, unapata hata bima ya afya haifanyi kazi kwa sababu unapata contributions kwa bima ziko in arrears. Jambo lingine la pili ni uhaba wa wahudumu wa afya. Unapata counties mingi hazijaweza kuajiri wahudumu wa afya na wengi wameweza kuretire na wengine wametafuta transfer kwenda counties zingine. Jambo la mwisho ni ukuzaji. Unapata counties mingi hazijaweza kupromote wahudumu wa afya ipasavyo, na unapata wahudumu wa afya hawana motisha ya kufanya kazi vizuri ipasavyo. Suluhu kwa haya maneno yote ni kuomba serikali kuu iweze kuchukua rasilimali ya afya Kuwe na tume ya Health Services Commission. Asante.
Asante sana. Na huyo ni daktari kutoka muungano wa KMPDU, na tunaye pia wale ambao wanawakilisha wale wahudumu wa afya. Atatuambia anaitwa nani, kisha tunazungumzia masuala yanayofungamana na afya katika serikali ya magatuzi. Hebu tuambie hali ikoje katika kaunti ya Kisii?
Asante sana. Na kwa majina naitwa Eric Rioba, mwenyekiti chama cha wauguzi ugatuzi wa Kisii. Vile mwenzangu amesema, tuko na changamoto kubwa sana kwa hii miaka 10. Kwanza, kama vile tulikuwa tunafanya mazungumzo na serikali ya ugatuzi na serikali kuu, tulikuwa tumeelewana ya kwamba hakuna mhudumu wowote ataweza andikwa katika contract as essential service provider. Tulisema ya kwamba wacha wapewe kibarua ya kudumu, si vibarua ya kukatika hapo mara kwa mara. Kwa sasa hivi tuko na wauguzi wengi zaidi wako katika kibarua inaisha, na unaona kama ni serikali iko na uteputepu kidogo kuona kama itaweza waongezea tena kandarasi. Tunataka waandikwe permanent and pensionable. Mishahara katika hali ya maisha tunaona si Kisii, si kila mahali, kaunti zote katika Kenya mzima. Tulikuwa tunaomba waziri wa afya ya kwamba aangalie jambo hili, aweze kurudisha wizara ya afya katika serikali kuu. La mwisho pia tunataka kuomba serikali kuu kwa kupeana pesa kutoka kuja katika counties waweze kufanya kwa utaratibu ili waweze kusaidia wahudumu wa afya wafanye kazi vile inavyostahili. La mwisho kabisa pia tunaangalia maslahi ya wauguzi na wafanyikazi wa afya wote kwa minajili ya kazi wanaofanya. Tuko na high level of shortages katika kila mahali, si Kisii, si Baringo, si Nairobi. Wauguzi wanaumia. Tunataka kuwaambia ya kwamba wache waandike wauguzi wa kutoza ili kazi iweze kufanywa kwa mpangilio ya serikali na watu wetu wa Kenya wote waweze kusaidika.
Naam, tatu ya radhi kama naangalia kwamba kidogo angavu inatupiga chenga sana kwa maripota wetu, kwa kuna wengi ambao wanajaribu kuzungumza na waziri kama kutoka maeneo ya Nakuru kwa Marian, lakini bado hatuweza kufaulu kuzungumza nao kwa sababu kidogo network inatupiga chenga. Tunalisawazisha, tutazungumza nao, lakini nataka tuelekee Kilifi, alafu tukirudi tuyazungumze mengi kuhusiana na hoja hizi za maradhi sugu, kabla kuzungumza ma interns ambao wanatizama wanataka pia masuala yao yashughulikiwe na wizara.
Ni zaidi ya miaka 10 tangu kugatuliwa kwa afya. Hata hivyo, Wakenya wengi bado wanahisi hawajanufaika kutokana na sekta hiyo kugatuliwa. Kwa sasa tuko katika kijiji cha Mayungu hapa eneo bunge la Kilifi Kaskazini, na tumeweza kuzungumza na mgonjwa ambaye anaugua ugonjwa wa saratani kwa muda sasa, na mgonjwa huyu anasema kuwa bima ya afya ya NHIF haijamsaidia pakubwa, na kwa sasa anaitaka serikali ama wahisani kuingilia kati na kumsaidia katika matibabu ya ugonjwa huu sugu wa saratani.
NHIF nilipokwenda nikatoa shilingi 1500, wakaniambia kila mwezi nilipe 500. Kwa kila mwezi nilipa 500. Tena nilienda sasa iko kwenye system ili nianze kutibiwa. Wakasema haifanyi kwa sababu ya kwa tulikuwa tulipe shilingi 1500 alafu tulipe tena shilingi 1500. Kwa hiyo mpaka mwaka ujao ndio ifanye. Nikaenda kapimwa, wakaniandikia siku kuchukua majibu, nikarudi tena ndio wakaniambia nina chembechembe za kansa. Nilipopimwa kwanza mwaka jana niliambiwa imefika stage 3. Na imechukua muda mrefu mpaka sasa na sijui imefika kiasi gani, sasa maana ni muda mrefu sana tangu mwaka jana mpaka sasa itakuwa imefika kama stage 3 basi itakuwa imeongezeka. Maana maumivu ninasikia siwezi kabisa, naumwa, siwezi kukaa, siwezi kufanya kazi yoyote.
Anasema kuwa ameshindwa kuendeleza matibabu yake kutokana na gharama ya kutibu ugonjwa huu kuwa ghali mno.
Katika hivi vipimo ambavyo nilivyopimwa ni pesa nyingi sana. Maana nilipimwa kwanza hichi kifua huko. Halafu nikapimwa mwili mzima wote, ikaenda shilingi 33,000. Haya, napo hospitali ambapo utaanza kufanya matibabu nako wakataka shilingi 8,000 ya kupima kizazi nao pia. Ndio nikatoa shilingi 8,000 nikapimwa. Matibabu akasema ataka 230,000 na mimi sina.
NHIF tangu hapo alikuwa hana, lakini akafanywa bidii na shemegi yake mpaka ikapatikana. Ikaambiwa baada ya miezi 3 itakuwa imeingia kwenye system, itamsaidia. Sasa ilipofika ile date ya kwa aliambiwa baada ya hiyo miezi 3 kufika date fulani itakuwa yafanya, walipoenda akaambiwa haiwezekani mpaka alipe 6,000.
Kwa upande wake, mtaalamu wa ugonjwa huu sugu wa saratani anasema kuwa Wakenya au wakazi katika eneo hili wanafaa wajitokeze mapema ili wafanyiwe vipimo kwa wakati ufaao.
Muhimu ni kupata kujua mapema haya magonjwa. Waweza kuwa unatembea wewe unajiona uko sawa, kumbe una tezi ama una kitu chochote ambacho bado hujasikia dhiki, lakini mbeleni kitaweza kukuangusha. Kwa hivyo kufanya screening ni pale hujakuwa mgonjwa sana, tupata kujua mabadiliko kwenye mwili wako.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.